Hapa ni mtaa wa Busenga, kata ya Buswelu, Ilemela, Mwanza. Kilichofanya tufike hapa ni kwamba tumeelezwa kuna mtoto ambaye ana kipaji cha tofauti. Amekuwa akikariri mambo, mwepesi wa kukalili vitu na vitu kama hivyo, na amekuwa pia akitaja hata majina ya viongozi wa serikali na hata mengine ambayo labda ni viongozi wa nje ya nchi. Unaweza kujiuliza, pengine hata wewe ukiulizwa swali kwako inaweza ikawa ni ngumu kidogo kulitambua, lakini mtoto huyu amekuwa akiwa na wepesi wa kujibu maswali hayo. Umri wake ni miaka 3 na anaitwa Gift Safari, ni mkazi wa Mwanza. Gift Safari sio mtoto wa kwanza kuwa na kipaji kama hiki. Tumefahamu wamekuwa wakipita wengi ambao wamekuwa wakitrendi, lakini ana utofauti gani na watoto wengine ambao pengine tumewahi kuwaona ama kuwashuhudia kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ni mama mwenye watoto wanne, Gift ni mtoto wangu wa nne.
Ndio. Na lini rasmi uligundua kipaji cha mwanao?
Nimegundua kipaji cha huyu mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja. Mara baada ya kwenda kanisani, lilitolewa hubiri. Lilivyotolewa hubiri, tulirudi nyumbani tukalala. Kesho yake mida ya saa 4 alikaa sehemu akaanza haleluya, akarudia hubiri kama lilivyohubiriwa kanisani.
Kuna namna ambavyo umekuwa ukiishi naye labda ya kumwelekeza vitu?
Hapana. Hakuna kitu ambacho nimekuwa nikimuelekeza tofauti na masomo haya ya Biblia, ndio nimekuwa nikimuelekeza kwa ukaribu zaidi, lakini hivi vitu vingine amekuwa yeye mwenyewe ni mdadisi na kufuatilia kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Mfano kuna hawa mawaziri ambao walioko kwenye hii karatasi hapa.
Ndio.
Amekuwa akifuatilia vyombo vya habari. Mara baada ya kufuatilia vyombo vya habari, yeye mwenyewe anakuja anakuuliza, mama, waziri wa kilimo anaitwa nani? Ukimwambia sijui, anakuambia Hussein Bashe.
Oh.
Na mara taarifa ya habari ikisomwa tu akitokeza waziri husika, anakuambia huyu anaitwa, kama ni Kassim Majaliwa anakuambia huyo ni Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Oh. Sawa, na tayari ameshaanza shule au bado?
Bado hajaanza shule.
Aha. Na nini ambacho unakitazama kwake kuhusiana na kipaji?
Yaani ninachokitizama kwake, kwa mimi kama mimi, yani uwezo nilionao na kipaji chake ni kikubwa, uwezo nilionao ni mdogo. Kama watapatikana wadau wanaoweza kujitolea kwa ajili ya kunishika mkono, nilikuwa naomba.
Okay. Sawa sawa. Na vipi labda kuna viongozi wa serikali ambao tayari walishafika kumuona Gift?
Nimeshafikiwa na mkuu wa wilaya, ameshanifikia hapo nyumbani, amefungua akaunti, ila wakasema bado utaratibu mwingine wanaendelea nao.
Sawa. Na mwanao Gift ni mwanao wangapi kuwa na vipaji? Yaani kuna watoto wengine ambao uko nao wana vipaji pia kama Gift?
Hapana, hapana, ila anaye kaka yake anamuongoza yeye, kama yeye anamfundisha baadhi ya vitu, naye kidogo amekuwa na wepesi, anaitwa Baraka. Yeye Gift ndiye anayemwelekeza kaka yake.
Sawa sawa. Gift, ujambo?
Toa na nili.
Mambo?
Pa.
Naitwa nani wewe? Naitwa nani?
Sema kwa nguvu.
Tipsi.
Unajua kuhesabu? Hebu hesabu tusikie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow.
Basi, haya.
Safi sana.
Babako anaitwa nani?
Afari.
Mamako anaitwa nani?
2.
Unaishi wapi?
Busenga.
Kata ya wapi?
Kabusela.
Wilaya ya wapi?
Ilemela.
Mkoa wa wapi?
Mwanza.
Balozi anaitwa nani?
Mada.
Mwenyekiti anaitwa nani?
Suka.
Rais anaitwa nani?
Masami Asani.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela anaitwa nani?
Asani Masala.
Mbunge anaitwa nani?
Angelina Mabula.
Makamu wa rais anaitwa nani?
Filipo Mtoto Mpango.
Waziri mkuu anaitwa nani?
Kassim Majaliwa. Majaliwa.
Ongeza sauti. Spika wa bunge anaitwa nani?
Tulia Asoni Masasta.
Waziri wa fedha?
Mwigulu Nchemba.
Waziri wa maji?
Juma Aweso.
Waziri wa madini?
Doto Biteko.
Waziri wa elimu?
Adolf Mkenda.
Waziri wa habari?
Nape Nnauye.
Waziri wa afya?
Ummy Mwalimu.
Waziri wa ardhi?
Angelina Mabula.
Waziri wa kilimo?
Hussein Bashe.
Waziri wa katiba na sheria?
Thomas Ndumbaro,
Waziri wa Muungano na Mazingira.
Selemani Jafo,
Mkuu wa mkoa wa Mwanza anaitwa nani?
Robert Kabuleli,
Mkuu wa majeshi.
Amos Mabeyo,
Jaji mkuu anaitwa nani?
Ibrahim Juma,
Katibu mkuu Umoja wa Mataifa.
Antonio Guterres,
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako wapi?
Marekani,
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anaitwa nani?
Peter Mathuki,
Rais wa Kenya,
Uhuru Kenyatta, Yoweri Museveni, Joe Biden, Peter Putin,
Rais wa Uganda, Rais wa Marekani, Rais wa Urusi, Rais wa Zanzibar,
Hussein Mwinyi,
Rais wa Ufaransa,
Emmanuel Macron,
Rais wa Korea Kaskazini,
Clinton wa pili,
Rais wa Nigeria.
Mohamed Buhari,
IGP anaitwa nani?
Simon Sirro,
Mkurugenzi wa TBC anaitwa nani?
Chacha Warioba,
Kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu anaitwa nani?
Sali Geraluma,
Fuvu la binadamu wa kwanza liligunduliwa wapi?
Olduvai George,
Kiongozi wa vita vya Majimaji aliitwa nani?
Kinjeketile Ngwale,
Mto mkubwa nchini Tanzania ni mto gani?
Mto Nile.
Tanzania ina maziwa makubwa mangapi?
Matatu,
Nayo ni?
Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa,
Mlima mrefu nchini Tanzania ni mlima gani?
Mlima Kilimanjaro,
Lugha ya taifa nchini Tanzania ni lugha gani?
Kiswahili,
Mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza.
Mbuga ya wanyama Tanzania ya kwanza, Serengeti ya pili, Ngorongoro ya tatu, Manyara ya nne, Mikumi.
Bendera ya taifa ina rangi ngapi?
Nne, buluu, kijani, njano, nyeusi.
Nazo ni? Rais wa awamu ya kwanza anaitwa nani?
Julius Kambarage Nyerere,
Rais wa awamu ya pili anaitwa nani?
Ali Salim Mwinyi,
Rais wa awamu ya tatu anaitwa nani?
Benjamin Mkapa,
Rais wa awamu ya nne anaitwa nani?
Jakaya Mrisho Kikwete,
Rais wa awamu ya tano anaitwa nani?
John Pombe Magufuli,
Rais wa awamu ya sita anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan,
Rais wa TFF anaitwa nani?
Wallace Karia,
Rais wa FIFA.
Gianni Infantino,
Shehe mkuu wa Tanzania anaitwa nani?
Abubakari Zuberi.
One day is equal to?
24 hours.
Siku moja ina masaa mangapi?
24.
How many days are there?
7 days.
Kuna siku ngapi katika juma?
Kuna siku 7 katika juma: Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Aya, Biblia ina vitabu vingapi?
66,
Agano la Kale lina vitabu vingapi?
39,
Agano Jipya?
27.
Musa aliandika vitabu vingapi?
5.
Ambavyo ni?
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Safina ya Nuhu ilitengenezwa kwa mti gani?
Mvinje.
Nuhu alihubiri miaka mingapi?
120.
Injili ya Yohana imeandikwa na nani?
Na Yohana mdogo kuliko wanafunzi wote.
Dhambi ni nini?
Ni uasi wa sheria ya Mungu.
Kuna nafsi ngapi?
Kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu ni nani?
Muumbaji wetu.
Ndoto yako unategemea kuwa nani?
Dereva.
Na kingine unategemea kuwa nani?
Dota.
0 kujumlisha 0 ni ngapi?
0.
1 kujumlisha 1 ni ngapi?
2.
2 kujumlisha 1 ni ngapi?
3.
Sawa. Ukikutana na unahitaji kukutana na nani?
Na Mama Samia.
Ukikutana naye utamwambiaje?
Penda.
Unampenda? Haya.
Bana, huyu ndo Gift ambaye of course umemsikiliza, ni kipaji cha aina yake kiukweli. Yaani kuna vitu ambavyo amevitaja hapa, naamini kabisa hata wewe mtazamaji wa Ayo TV ikitokea umeulizwa, pengine inaweza ikakuchukua muda kidogo hata kuyajibu, lakini mtoto wa umri wa miaka 3 Gift Safari anao uwezo wa kukariri, na kama ambavyo umemsikiliza. Mara baada ya kugundua kipaji cha Gift, yani wewe kichwani kwako ulijenga kitu gani au picha gani?
Mara baada ya kugundua kipaji cha huyu mtoto, kwanza nilichukua karatasi na kalamu. Nikaanza kuandika mfano, kumuuliza, kuandika kwa mfumo wa kuuliza swali, unaitwa nani? Na babako nani, mamako nani, unaishi wapi? Hayo yote akaweza kunijibu.
Okay. Sawa, na kwa sasa labda pengine mbali na kutaja viongozi hivi, labda familia yake au ndugu zake pia, kuna watu wanaofahamu, labda ukimuuliza majina ya babu zake, wajomba zake, anafahamu pia?
Hapana, maana desturi ya kwenda kwa babu zake kule hatujaijenga sana.
Sasa una mpango gani kumwanzisha shule? Maana tayari anaonekana ana uelewa mpana mkubwa.
Yaani kwa mimi kama mimi nilikuwa nimejipanga labda mwakani ndio ningeweza kumuendeleza na masomo.
Na
Ila kama atajitokeza mdau yoyote kwa huu muda kwamba anahitaji akamuendeleze, nitashukuru sana.
sawa, na mzee wake pia naye ni labda pengine ana nafasi yoyote au ni mtu wa aina gani?
Ni mtu tu wa kawaida.
Kikubwa ambacho unakihitaji kutoka kwa Watanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi ama mamlaka, serikali, nini ambacho unahitaji?
Kulingana na kipaji chake kilivyo kikubwa, nilikuwa nahitaji tu kuendelezwa kwa hiki kipaji, maana baadaye tunaweza kupitia huyu mtoto tunaweza tukawa tumepata kiongozi bora zaidi.
Mimi nikushukuru sana mama kwa zawadi hiyo, lakini pia kwa kuendeleza kipaji cha mwanao. Naamini watu watasikia na watafanya chochote.
Sawa, nashukuru sana.